Kuna watu walivunja taratibu, kuna ubadhirifu ulifanyika, kuna maadili yalikiukwa. Tunaunda kamati ya kuchunguza ushirika wenu wote na jinsi hizi hela zilivyokuwa handled mpaka kutufikisha hapa. Naelewa tabu mnazopata inauma sana. Yale madhumuni ya kuunda hiki chama yalikuwa ni mazuri sana. Sikuwahi kuyasikia mahala pengine popote. Yalikuwa ni mazuri sana kwa sababu mimi nashuhudia wastaafu wengi anavyohangaika kile kipindi kabla hajalipwa fedha zake. Wanapata tabu sana mpaka unawaonea huruma. Na wako ambao wanapoteza maisha kabla hata hajazipata. Si ndio jamani? Lakini swala la kwamba muwe na chama chenu, muwe mnaingiza fedha, alafu zile fedha uje uzipate wakati unasubiri mafao, it was excellent. Na kama hivyo ndivyo, basi hatuna haja ya kuua ushirika. Changamoto ilikuwa ni usimamizi. Na usimamizi haukuenda vizuri kwa sababu hawakuwa na mikutano ya kutoa taarifa kwa wanachama. Na hawawezi kutoa taarifa kwa wanachama kwa sababu walishakiuka. Wao wenyewe walikuwa wakopaji. Na wakati mwingine benki hata ingetaki wasikilize ninyi wote hapa kwamba jamani, chama kimekuja kwa niaba yenu kukopa hizi, mnaridhia? Mseme ndio. Lakini haiwezekani watu wachache wakaenda kukopa mpaka mamilioni 159. Hapana. Huu ni ubadhirifu mkubwa sana. Tutachukua hatua za wale wote watakaobainika kuharibu chama hiki chenye malengo mazuri za kisheria.
Kwangu binafsi wamekuja mara kadhaa. Mara ya mwisho nikawaita uongozi wa sasa, ambao uongozi huo nao na mapungufu, kwa sababu nilipoita uongozi alikuja katibu peke yake. Tukakubaliana baadhi ya hatua za kuchukua, na moja ilikuwa ni ufuatiliaji wa madeni katika taasisi za serikali, kwa maana ofisi ya mkurugenzi. Kwa upande wa mkurugenzi akaweka commitment kwamba ni kweli analitambua hilo deni na deni lake linafikia takriban milioni 20, na akaelezea kwamba kuanzia mwaka wa fedha unaofuata kwa maana ya Julai, basi deni hili litakuwa serviced kwa maana ya kuweza kulipwa.
Hili jambo la sisi kudhulumiwa lingeshakamilika siku nyingi, ninyi hamngelikuta. Mngekuja na mambo mengine tu kwa ajili ya mkoa wa Singida na mambo mengine kwa ajili ya wilaya ya Iramba. Lakini mmetukuta bado tunakaangwa na shida hii kwa sababu wenzenu waliowaachia viti tuliwakuta, tukawaambia tuna matatizo haya, njooni mtusaidie. Hawakufika. Kusikia walisikia. Sasa matokeo yake watu waliotafuna hela wengine wameshakufa, na wengine waliobaki nao watakufa, hela hatujapata. Na inawezekana sisi tunaodai nasi tutakufa. Hebu chukulieni kabisa dhati haya malalamiko yetu. Tunaitaka pesa yetu, sio watoto wetu waifaidi. Watoto wetu watafaidi hela yao, watatengeneza tu. Sisi tunaitaka hii hela ni ya kwetu.
Nimeshindwa kuelewa mimi binafsi hii hela ilienda wapi wakati ilikuwa inawekwa ikinisubiri mimi wakati muda wangu ukiisha kazini. Sasa wale waliokopa kwa nini wasirudishe? Viongozi walikuwa wanafanya kazi gani? Kwa mimi binafsi ninaongea kwa uchungu. Kwa sababu gani? Kwanza mimi ni mtoto yatima, pili ni mjane. Yaani kwa kweli hiyo hela nilikuwa nategemea sana, lakini hawa watu wamenididimiza.
Bodi iliyopita, uongozi uliopita mwaka 2012 walianza kukopa CRDB. Baada ya kutafiti na kufuatilia mikataba, tukagundua kwamba uongozi uliopita ulikuwa unakopa na walipewa masharti wafungue akaunti. Hatukukuta fedha taslimu kwenye mfuko wa Chamwai, hakuna hata senti moja. Hatukukuta fedha hata senti moja. Ndio sisi tukachaguliwa ili tuangalie Excel tujue madeni. Kazi yetu ilikuwa, mheshimiwa, kubaini madeni. Nilichokigundua ni kwamba hata mikataba ile ilikuwa ni fake kati ya Chamwai na CRDB. Kwa sababu moja, chama chochote cha ushirika kinapokopa lazima wanachama waridhie hiyo hela iende fanye nini. Wao walikuwa wanakwenda kukopa, sijui CRDB kwa nini walikubali kuwakopesha hela kwenye mifuko ya watu, kwenye rambo wanaleta Chamwai kuja kufanyia malipo au mikopo.
Niseme wazi mbele ya wastaafu kwamba hawa viongozi au bodi ya zamani ilishindwa kufuatilia madeni haya kwa sababu wao wenyewe walikuwa na mikopo mikubwa. Ndio kitu cha msingi, kwa sababu huwezi ukamdai mtu shilingi 2 wakati wewe unadaiwa shilingi 10,000. Na mikataba hii waliokuwa wanaifanya ilikuwa inafanywa bila ridhaa ya wanachama, kwa maana ya mkutano mkuu. Kwa namna nyingine, mimi kama mhasibu mwajiriwa, sio mwalimu, sikuwa na sauti yoyote ya kuweza kutoa suluhu, japo nilikuwa kama mtaalamu nilikuwa nawaeleza, lakini kama walivyosema katibu, tulikuwa tunatishiwa kwamba wewe sio mwajiriwa.